Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Nasikia tu nimechoka na nimekasirika kwa hizi case. Kuna cases zingine unasikia mpaka umeishiwa na nguvu. Huyu mwanadada ako hapa juu yangu anaitwa Evelina Lucy Mtaiti. Alipelekwa Saudi Arabia na agency inaitwa Topkin Agency ya Kenya. Na ya Saudi Arabia inaitwa Motin Agency. Hiyo ni ya Saudi Arabia. So huyu mwanadada alimaliza contract yake ya 2 years, bosi wake akamwambia hadi akaongeza. So vile aliongeza akamaliza 2 months kama hajalipwa pesa ya ile miezi ameongeza, akaomba bosi wake pesa, bosi wake akajam, akamtupa nje, akaenda polisi, akarudishwa tena kwa hiyo nyumba, lakini bosi wake akamnyang'anya kila kitu, alimpokonya simu, akampokonya manguo zake, vitu zenye alikuwa amefanyia kazi miaka 2, alafu akapelekwa deportation. So amekaa deportation karibu 4 months, hakuna mtu anajua ako kwa state gani. So bosi wake alichukua kila kitu, na hivyo ndio wasichana wetu wanapitia. Sometimes ukiona mambo ya kuongeza contract itakuletea shida, achana na mambo ya kuongeza contract, maliza contract na urudi nyumbani. Huyu sister yetu sasa kuna shida, tunataka arudi nyumbani, but hatujui tutaanzia wapi, lakini niliweza kupata namba za agencies wake. Topkin agency ya Kenya niko nayo na Motin agency ya Saudi Arabia niko nayo. Huyu msichana hana deni la mtu, ni mtu amemaliza contract, anaforsiwa kuongeza masiku, then akikubali kuongeza amefanya, akaenda kuomba salary yake ikakuwa shida, ndio ilimfanya akatupwa nje. Saizi amekaa deportation, hata familia yake wako worried, hawajui atarudi lini, hakuna mtu anajua siku yenye atarudi. So pia mtu anajitolea, unasema sitaki kukosana na huyu bosi wangu, acha nifanye kazi yangu kwa bidii. Unafanya kazi yako unamaliza, alafu mtu anakulazimisha kuongeza contract, then anaanza kukumistreat. So wale watu wa kuongeza contract, be very careful. Usijaribu kuongeza contract kama hujui ni nini itahappen huko mbele. Hao watu wanakuanga vigeugeu. Akikwambia uongeze contract anakuanga mzuri. So meanwhile, Top King Agency na Motin Agency nitaweka namba zao pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, kabla tuanze rescuing mission ya huyu mwanadada wetu. We have to call the numbers. Ukiona hizo numbers, kama unaona unaweza piga ya Kenya, piga ya Kenya. Kama unaweza piga ya Saudi Arabia, piga ya Saudi Arabia. Na wale watu wenye mnatumia wifi na mko na line za Gulf, jaribu kununua credit, unashtua unatumia hiyo ofisi salamu kidogo, tuone kama huyu mwanadada anaweza kusaidika ili aweze kurudi nyumbani. So we are trying our best as the Lucky Mum family. I'm also trying my part. I'm also going to reach these agencies because nilituma lakini zangu haziku.